Tazama M15 TV, majina yangu ni Morasia, kwenye kamera yupo Fabian, niko na Saaduni, mchezaji wa Azam FC na ni mshambuliaji pia. Tupo hapa tunazungumza mengi ya kimichezo kuhusu Azam FC, lakini pia Saaduni, kuna vitu ambavyo vingi huvifahamu, utavifahamu kupitia M15 TV. Karibu. Saaduni, vipi?
Salama dada.
Vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kwenda kwenda.
Mungu ni mwema.
Hivi ni Zanzibar nyumbani au wapi? Maana muonekano wako bwana.
Mimi ni mtu wa bara. Mimi ni mtu wa bara.
Bara. Visiwani au yani
Na hapana, mimi ni mtu wa Nzega na Singida. Kweli?
Lakini mara nyingi unapata comment kama labda mtu wa
Watu wanasema mimi ni Mzanzibari lakini mimi sio Mzanzibari kabisa.
kule hauna hata watu ambao
Hapana, hapana.
sawa. Tuambie kuhusiana na maisha ya Azam FC toka umejiunga na Azam, yapoje, yanaendaje na nini ambacho kimebadilisha sana?
Na namshukuru Mungu kwanza nipo katika timu kubwa. Yeah. Maisha namshukuru Mungu, maisha mazuri, vitu vingi vimebadilika. Ya unakuja katika kiwanja, maisha naoishi, kila kitu tofauti na nilipotoka. Yeah.
Azam FC ni timu yako ya ngapi sasa hivi? Toka umeanza kucheza ni kwenye ligi labda.
Ligi kuu. Nimebonda bonda hapa sana sana sana.
Oh, umemove kweli, nilikuwa naangalia kwenye nani sasa kwenye peji yako.
Yeah. Yeah, mpaka labda nize.
Ya kwanza.
Okay, ya kwanza Mtibwa, KMC, Singida, alafu Ihefu, Geita, yeah, na Azam ya sita.
Ni rahisi, yani inakuwaje ile movement za kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine, labda unakaa labda msimu mmoja tu unahama, au kuna timu ambayo labda umekaa kwenye misimu mitatu ukatoka?
Hapana, nahisi tu ni changamoto za mpira tu kutaka nafasi ya kucheza. Yeah. Ukiangalia mimi bado kijana mdogo nahitaji muda mwingi wa kucheza. Yeah.
Ilikuwa ni timu ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kumove labda kutoka kwenda kwenye timu?
Yaani kutoka kwenye timu nyingine.
Yeah, kutoka kwenye timu moja kwenye timu nyingine, ila ilikuwa ni ngumu sana kwako, ikabidi tu uende.
Na I think hamna timu ambayo ilikuwa ngumu.
Ni simple
Ni simple tu, ukiomba tu uhamisho inakuwa ni rahisi kukuruhusu. Yeah.
kuhama sasa kutoka nafikiri unakuja hapa Azam umetokea kwenye Geita Gold.
Geita Gold, yeah.
Sawa, ilikuwaje wakati sana ku approach wewe uende ukacheze Azam FC, na ulipokeaje kama mchezaji?
Kwanza ni kwa kitu kikubwa kwangu, kitu kizuri, timu kama kubwa inakufuata ku approach kuwa inakuhitaji. Yeah, nilikuwa na furaha sana. Yeah.
Haikukupa pressure labda unaenda kucheza Azam timu kubwa, nimezoea labda kucheza huko Singida Ihefu, mashabiki wachache, sasa naenda kwa wachezaji, yani unaenda wanaongezeka sasa fans ambao wanakufuatilia.
Hapana. Yeah.
Ilikuwa rahisi tu.
Ya rahisi. Yeah.
Maisha yako sasa kwenye timu ya taifa ya Tanzania yalikuwaje? Yani siku unaitwa uende ukachezee timu ya taifa
Na naweza kusema hii sio mara ya kwanza yangu naitwa timu ya taifa kubwa. Hii ni mara 4 au mara 5 sikosei kuitwa timu ya taifa kubwa. Lakini mara ya kwanza nilikuwa timu ya miaka 20 tumetoka AFCON. Yeah. Baada ya siku 3 nikapigwa simu kuwa natakiwa kujiunga na timu ya taifa kubwa. Yeah, nilikuwa na furaha sana. Yeah.
kwenye senior team, yani ni ulikuwa kwenye timu gani umeitwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa?
Ihefu.
Ilikuwaje?
Nilikuwa na furaha sana. Yeah, kwa sababu sikutegemea. Yeah.
Kwa hii sasa baada ya kufuzu AFCON kwa msimu huu, ulikuwepo mmoja wa wachezaji ambao umeshiriki. Tuambie emotion yako kama mchezaji, mmefuzu tena mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani, wa Tanzania wako full house wanawashangilia. Yani ilikuwaje kama mchezaji?
Kwanza Mungu ni mwema, ni kitu kikubwa kwangu, especially mimi kijana bado mdogo, nimekuwa katika historia ambayo nimeweza kufuzu kuipitisha timu katika AFCON tukiwa uwanja nyumbani, kwa ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, kwa namshukuru sana Mungu. Yeah.
Kule mechi ya Ethiopia ulipata nafasi ya kucheza?
Yeah, nilipata nafasi, niliingia dakika 10 za mwisho. Yeah.
Pressure ilikuwaje kwako wewe unapewa nafasi ya kwenda kucheza japo kwa dakika chache?
Pressure ilikuwa kubwa tofauti na mechi ya kwanza nilicheza na Congo. Yeah, nilipata dakika nyingi, almost dakika 30 sikosei. Yeah, kwa tofauti ni Congo, mechi na Congo ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Yeah, mechi ya juzi ya Ethiopia ilikuwa Dakika 10, lakini pressure haikuwa kubwa sana kama mechi iliyokuwa. Yeah.
Ya nyumbani hapa pia ulipata nafasi?
Hapana, mechi ya juzi sikupata nafasi. Yeah.
Lakini mlikuwa happy sana.
Yeah, tulikuwa happy, yeah. Ni kitu muhimu ni timu imefuzu. Yeah.
Unaweza ukaizungumziaje labda hiyo siku, yani mpaka inamalizika, unaenda unalala unaamka? Mimi nilikuwepo kwenye timu ambao wachezaji ambao waliitwa na tumefuzu AFCON tena, kitu ambacho mlikuwa mnatamani sana baadhi ya wachezaji.
Na kwanza siku toka imeanza ilikuwa hata usiku kabla ya kulala nilimshirikisha sana Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa, na mimi nilikuwa naamini kuwa tutaweza kuweka historia, timu imeweza kufuzu tukiwa nyumbani. Kwa siku ilikuwa ngumu wakati inaanza, lakini mwisho wa siku, siku imeenda vizuri, nimeweza kumshukuru Mungu, timu imeweza kupata ushindi. Yeah. Siku ilikuwa furaha sana. Yeah. Namshukuru sana Mungu.
SAADUNI, nafasi ambayo unacheza wewe ni mshambuliaji. Tumeona mara mwisho mimi nimekuona unapata kadi nyekundu ilikuwa kwenye mechi ya Taifa Stars hapo juzi. Mechi ambayo ulipata dakika chache sana za kucheza na ukapata kadi nyekundu. Watanzania walizungumza sana kwenye ile. Wewe ulipokeaje na ilikuwa emotion?
Na nahisi mimi sio kitu cha ajabu mimi kupata kadi nyekundu au kama nimeua, hapana, ni moja ya mchezo. Yeah, ni moja ya mchezo kwa kawaida ya.
Ni mara yako ngapi unapata kadi toka umeanza kucheza football kwenye ligi?
Ndo mara ya kwanza napata.
Ya kwanza, ilikuwa ile ya kwanza
Ndo mara ya kwanza napata kadi nyekundu. Yeah.
kama mshambuliaji.
Yeah, kama mshambuliaji.
Na tukio la juzi hapo kwenye mechi yenu na Yanga ulisababisha Bacca akapata penalti na akapata kadi pia, mkapata penalti mkafunga.
Yeah. Yeah, niliojiwa pia nikasema ni moja ya mchezo, haimaanishi kuwa Bacca labda ni mchezaji mbaya au amefanya makosa au amekosti timu, hapana, ni mchezo tu inatokea mchezaji kupata kadi nyekundu. Yeah.
Hamna watu ambao walikuwataki kwa sababu unatumia mitandao ya kijamii pia. Lazima unajua kuna mashabiki, unajua Simba, Yanga, Azam na mashabiki wengi. Kama ikitokea tukio lazima tu mtu atamfuata na muataki. Vipi kwako ilikuwaje baada ya mchezo kuisha?
Da, kwanza mimi hicho kitu nakwepa sana. Mimi comment situmii, yani sisomi comment au mechi kama hivi baada ya mechi kuisha inakuwa situmii mitandao ya kijamii mpaka labda siku mbili siku tatu kishapita ndo naweza kutumia.
Yaani unaweza ukaingia ila usifungue.
Siingii kabisa. Labda mtandao ndio natumia ni WhatsApp ambao watu wana access ya kuongea na mimi, lakini WhatsApp mimi natumia tu Instagram, situmii mtandao mwingine wote. Instagram na WhatsApp peke yake basi.
Watu wa karibu na wewe kuna wao kuambia labda
Yani baada ya mechi na Yanga zaidi ya pongezi tu. Yeah.
kile ambacho lakini kuhusiana na lile tukio hamna.
Yeah. Ili pia kadi nyekundu hamna, hilo nakufariji tu bwana, ni moja ya mchezo hapo, mtumie mesa kunifariji ya.
Maandalizi yako yanakuwaje unapokwenda kucheza kwenye mechi kubwa kama mnavyokwenda kukutana na Simba labda na Yanga kwenye ligi kuu?
Maandalizi yangu sidhani kama kuna labda cha ajabu. Yeah. Maandalizi tu ya kawaida ya kuweka tu mwili kuwa sawa kuweza kucheza mechi. Yeah.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni yani.
Mpaka jioni ya.
Weka mwili tu sawa kama kwa sababu unajua tu kama unakutana na mechi ya kawaida kama mechi nyingine.
Yeah.
Haziwapi pressure.
Pressure inakuwepo, lakini kadri unavyozidi kucheza unakuwa unapata confidence, unazoea. Yeah.
Nafasi ya ushambuliaji ni nafasi ngumu sana. Unaamini?
Yeah. Nafasi ngumu sana, hakuna nafasi rahisi uwanjani. Yeah.
Unatoka umeanza kucheza mpira ndio nafasi ambayo unaitumikia hiyo hiyo au labda ilitokea uka move?
Mimi na uwezo wa kucheza nafasi mpaka sasa hivi na uwezo wa kucheza nafasi na safu yote ambayo naweza kucheza. Yeah.
So, mnaelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Kagera kesho kutwa, mtacheza kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Una lipi labda la kuambia mashabiki wenu wa Azam kuelekea kwenye mchezo?
Na tunawakaribisha mashabiki wa Azam, hii ndio timu yao na sisi ndio wachezaji wetu, na sisi inshallah kadri ya uwezo wetu tutajitahidi tuweze kupata pointi 3 katika mchezo huu.
Nashukuru sana.
Asante sana dadangu.